Hali yako, karibu tena katika channel ya Kim Tino la Diva.
Tuwe wasafi, yale ambayo mtu katika Ramadhana Ramadhania Ramadhani, amepata hasara mtu ambaye ameishi ndani ya Ramadhani alafu Ramadhani imekwisha, hakunufaika naye, hakumpata msamaha Mwenyezi Mungu.
Katika video hii nataka nikufundishe jinsi ya kuona posti za Instagram kwa mtu ambaye amekublock. Kama kuna akaunti imekublock na unatamani kuangalia posti zao, leo nataka nikufundishe ni jinsi gani ambavyo unaweza kuangalia posti zao.
Kwa hiyo swala la kutubu ni jambo la dakika ngapi ndani ya mwezi wa Ramadhani? Yaani jioneleeni la'allakum tattaqun, yenyewe ndio hiyo kwamba watu wafunge ili mwisho wawe watakatifu.
Unachotakiwa kukifanya cha kwanza, ufahamu jina la yule mtu, jina la ile akaunti ambayo imekublock.
Kwa hiyo watu funga kwa haraka haraka sana na kukoma dhambi, kukoma dhambi, yani acha kufanya madhambi, ukamwelekea Mwenyezi Mungu kwa kwamba ulikuwa una tabia fulani si nzuri, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi,
Kwa mfano mimi hapa na akaunti mbili. Ninachokifanya hapa naenda na iblock akaunti yangu ya awali ili niweze kukufundisha na ukaelewa. Akaunti ambayo naitumia hapa mimi ni Kim
kuswali, yani hauna zile akhlaki za Kiislamu. Sasa ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema Ramadhani imekwisha, mimi nitaswali, funga, mimi sifanyi, sisemi tena uongo, mimi ukiweka kwa azma hiyo, wewe ndo tauba unarudi kwa Allah.
Tino la Diva, hii hapa. Ninachokifanya naenda na block. Umeona? Baada ya kublock, ninachokifanya naingia kwenye akaunti ya Tino la Diva,
Watubu ila Allahi jamian ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Lakini yako mambo ambayo yanaelezwa na wana tasawuf kwa wale wanasheria ambayo kwamba kujuta juu ya yale madhambi uliyoyafanya, kuyafanyia, kujuta, nimejitahidi, lakini kujuta kikweli kabisa na kuchukia kile ulichokifanya kibaya ambacho hakimridhi Allah subhanahu wa ta'ala.
si ndio? Haya, ninachokifanya hapa naenda kufundisha jinsi ya kuangalia jinsi gani ambavyo wewe utaweza kuangalia zile posti za mtu ambaye amekublock au umeblock. Unachotakiwa kufanya, unaenda katika sehemu ya internet au Google au Chrome, unabonyeza hapa juu,
Jambo la pili ni kujivua na dhambi.
unaandika
Wakati ule unafanya hiyo toba, unaomba Allah subhanahu wa ta'ala, unakadiria ile dhambi, yani isiwe labda kama ni pesa ya mtu unaona umechukua kwa bahati mbaya, kwa nia mbaya, unayo ndio unaitumia, alafu
www.instagram.instagram.com/, umeona, slash alama ya mkato, alafu unaandika jina la ile akaunti ambayo imekublock.
utakuwa wewe umejivua katika Ukiachia katika ile zinaa uliyoifanya unayo, alafu unasema astaghfirullah ya tawwab, tub alaina, astaghfirullah.
Unaandika labda Memorata
Hiyo una madhambi mengi sana unafanya katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo al-iqla, kujivua kutoka katika yale madhambi.
_Memorata_TV na search.
Alafu pia kuna kurudisha kitu
Umeona? Utakavyo search
ulichokidhulumu. Kama ni kitu cha mtu, simu ya mtu urudishe, haki ya mtu yoyote ile unayo, ukaichukua ukampelekea yule mwenye Hayo ni mambo muhimu sana, na kuazimia kutokurudi katika yale makosa.
utasubiri kidogo, ile akaunti hii hapa. Umeona? Kwa unachokifanya hapa, not now, unaangalia post, unaangalia kitu gani ameposti.
Kuazimia, ndio anasema kutubu maana yake
Umeona? So kwa leo tuishie hapa.
alazmu ala adami alaudi ila almaasiya, kuazimia kutokurudi katika makosa.
Leo nimekufundisha jinsi gani ya kuangalia posti za akaunti ambayo imekublock.
Kwa mtu kama mara nyingi vibaya, sirudi mama Mwenyezi Mungu, anaacha hiyo kwa baraka ya kutubu na shida moyo wake, lakini anangoja kwamba leo mimi arudi tena kule, huyo bado hajarudi, hajatubu.
Kama video hii itakuwa imekusaidia kwa namna moja ama nyingine, na usiache kusubscribe ili uendelee kupata tutorial na maujanja mengi mengi ya kuhusu software za Android pamoja na kompyuta na vitu vingine. Ulikuwa na mimi mshikaji wako, natumia Kim Tino la Diva.
Kwa hiyo toba ni kukoma, kurudi kwa Mwenyezi Mungu kijumla kabisa, ukajizuia.
Usiache kusubscribe, ni follow kwenye akaunti yangu ya Instagram, natumia Kim_Tino la Diva.